Bana Mnandi, hatua ya 64 bora, Simba Sports sasa anavuka kwenda hatua ya 32 bora michuano ya shirikisho CRDB. Furaha yako ikoje mara baada ya ushindi ambao leo mmeondoka nao katika uwanja huu wa KMC?
Hii ni zawadi ya Mama Samia. Hii sio furaha kwa wanasimba tu, hii ni zawadi kwa ajili ya Mama Samia. Furaha ya wanasimba 90% ni kuqualify kuelekea hatua ya draw ya robo finali kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Lakini hii pia ni shirikisho hapa ndani, hata wenzetu jana mliona walishinda goli 5 na wao pia wanasubiri draw saizi ya kimataifa, nao wamefuzu hatua ya robo finali. Wao ndugu zetu wamefuzu hatua ya robo finali, lakini sisi nadhani tumeingia kwenye 32 bora.
Kivipi sasa hatua ya robo fainali?
Wao wamefuzu robo finali, sisi tumeingia kwenye hatua 32 bora.
Kivipi?
Si na kuvuruga vipi?
Unatuvuruga
Wao kule si walitolewa, lakini walicheza jana hapa wamefanikiwa, wamefuzu kwao, na wao saizi wanasubiri draw kule. Lakini leo sisi ushindi wa leo hii ni zawadi ya Mama Samia kuelekea kwenye happy birthday yake siku ya kesho tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ni zawadi ya Mama Samia.
yani unajua unatuvuruga, mi najua hapa wote ni hatua ya 32. Sasa wao robo robo inaingiaje au ndo nongwa?
Yani tayari yani CAF nao wamewapitisha kwa sababu naye si shirikisho hii ya ndani.
Eh.
Kwa hiyo nao pia wamepelekwa huko kwenye shirikisho wanasubiri draw. Kwa hiyo na wao wamefuzu shirikisho baada ya kushinda jana na wao wamefuzu kuingia robo finali.
Kwa hiyo Yanga sasa shirikisho ya ndani haihusiani na CAF.
Kwa hiyo CAF nao wamewapitisha kule, sikuna ile best loser. Kwa hiyo baada ya kushinda jana wamepeleka kama best loser kwa sababu wameshinda FA hapa ndani. Kwa hiyo nao wamepelekwa kule kama best loser wanasubiri draw.
Hawezi wakapata upendeleo wa namna hiyo kaka.
Ndio nakwambia washapewa na CAF tayari na bwana Motsepe. Kwa hiyo na wao saizi wanasubiri draw kule robo finali.
Haiwezekani kaka.
Lakini kwa ushindi wa leo sisi, hii ni zawadi kwa Mama Samia kwa sababu hawa jamaa wanatoka Kilimanjaro na ndio maana wanaitwa Kilimanjaro Wonders. Kwa hiyo na sisi tumepeleka zawadi kwa sababu ni mlima wetu namba 1 barani Afrika, lakini mlima namba 3 duniani. Kwa hiyo heshima hii ya ushindi wa leo tunapeleka kwa mama, kwa sababu daraja la hawa Kilimanjaro na Simba Sports ni mbingu na ardhi. Unaona kabisa Simba leo walikuwa mazoezini, hawakuwa wanacheza mechi ya kiushindani. Haya ni mazoezi. Kwa hiyo tumewaonyesha kwamba wakubwa wako namna gani na nyinyi watoto wako namna gani. Kuna vijana pale saizi wanahitaji ugali Simba Sports, na leo tumewaona wamejituma, inawezekana tukawapeleka Simba B. Yeah.
Hilo linawezekana.
Inawezekana wakapelekwa Simba B. Nimeona vijana wamejituma sana hapa.
Kidaraja umezungumza kwamba hamlingani Simba Sports na Kilimanjaro Wonders, lakini idadi ya mabao ambao Simba wameyavuna unaona imetosheleza kabisa.
Idadi haijatosheleza, tulihitaji angalau wao wamekosa wafungwa hata goli 15, lakini kwa haki ya mpira tutakuwa tunauzalilisha mpira wa miguu. Kwa hiyo binafsi kufungwa kwa goli ambao wamefungwa at least zinawatosha, kwa sababu wao ni brand ndogo, wanajitafuta. Timu ngazi ya mkoa ligi daraja la 3 huko kuja kucheza na Simba Sports ligi daraja kubwa barani Afrika, ipo kwenye top 5, ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo binafsi kwa alichokipata, yani binafsi kwa wao wanasherehekea kwamba wamefungwa goli chache na timu kubwa barani Afrika. Kwa usiku wetu haya ni mazoezi kuelekea kwenye draw yetu ya robo finali ya mashindano makubwa. Yeah.
Niliona barua na nikasema nitakuwa ni miongoni mwa maswali ambayo nitauliza wanasimba hii leo. Wao wamelipokea vipi swala la wachezaji 9 wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji uraia wa Tanzania? Ninyi hili mnalipokea vipi?
Binafsi semaji letu la dunia Ahmed Ally nimelisikia jana likiunguruma pale viunga va Chamazi akifungua tawi, amesema ukweli, unapomuona chura yupo mbele basi kaa ukijua kuna maji. Yaani ukimuona chura yupo mbele pale analia, basi kaa ukijua uje kuna maji. Chura hawezi kukaa sehemu kama hakuna maji. Kunapokuwa na maji, chura lazima awepo na lazima aungurume. Kwa hiyo chura jana walionekana wakiwa wanaunguruma, kwa hiyo maji pale yapo. Kwa hiyo nimeamini kabisa yale yalikuwa yanafanyika na ndugu zetu Singida Black Star kwamba sio wao kama wao, kuna watu nyuma yao. Sawa, yale ambayo wanayafanya kuombea raia wachezaji wao si takriban 4 sijui 5. Kuna mtu nyuma yao, na ndio maana unaona wao wamemwaga mboga, sisi tutamwaga ugali. Sisi tuna wachezaji kila siku wanaomba kupata uraia katika taifa hili. Kwa nini na sisi tusitumie njia hii kuomba uraia? Kwa hiyo na sisi tumeandaa wachezaji wetu 9 kuombea uraia pale, sababu walikuwa wanatusumbua muda mrefu kutaka uraia. Sasa kama mwanya upo, sisi tunakusanya na sisi kupenyeza.
Kwa muktadha huo, kumbe mmeomba kwa sababu wapo ambao wamepatiwa, sio kwa sababu kuna watu wanauhitaji.
Wao wana uhitaji, walikuwa wanaomba kwetu, tukaambia kwa mazingira ni magumu kupata, unatakiwa angalau at least uwe umedumu hapa zaidi ya mwaka mzima katika taifa la Tanzania na vigezo vitimie. Sio tu kwamba umeishi mwaka mzima basi utapewa uraia. Unaweza ukakata miaka 1000 na uraia kwenye ardhi za Tanzania usipewe. Vigezo na masharti vikitimia utapewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo binafsi wao walikuwa hawajatimiza vigezo, na watu walikuwa wapewa uraia. Wapo kina Bernard Morrison wameomba uraia muda mrefu, lakini hawajapewa na wapo katika ardhi ya Tanzania. Sembusi hawa siku tatu tu wapate uraia. Kwa hiyo binafsi tulijua kabisa ukiona kama hivyo chura anapiga kelele, kashaona maji yapo. Na ndio maana na sisi tumeona hapo hapo mwanya huo wachezaji wetu waliomba tuandike barua na sisi wapatiwe uraia ili mradi msimu ujao tupate wachezaji wengine 9 wa kimataifa.
Sasa kwa mantikio kweli mtaiona faida yao wachezaji wanaoomba kuwa raia wa Tanzania?
Faida itakuwepo tu kwamba wale waombe wawe national team ya Tanzania. Wale wanaomba kuwa raia wa Tanzania. Watu watofautishi. Kuna kuomba uraia na kuna kuomba uraia alafu baadaye nije kuchezea national team ya Tanzania. Hakuna maana hiyo. Wao wanaomba kuwa raia wa taifa hili la Tanzania.
Yaani wawepo hapa Tanzania, hata kama watakuwa wamemaliza mwendo, basi watabaki hapa, watapata maeneo, watauziwa, wataishi hapa. Sababu wachezaji wengi wa kigeni bado mpaka leo wanaishi hapa. Wameoa wake na wameishi hapa. Kina Tambo bado wapo wanaishi hapa. Kwa nini wao wasiombewe uraia na wakaishi hapa? Na kuna wengine wanaonekana tayari inawezekana kupatiwa uraia. Na maana wanaambiwa dawa ya moto ni moto tu, huwezi kupeleka maji. Nadhani ulisikia semaji lilikuwa linaunguruma pale Chamazi siku ya jana.
Sasa hauoni matamanio ya wengi yatakuwa ni kuja kuchezea Tanzania na kusalia kubaki kuwa Watanzania kama raia?
Naamini hicho kitu kitakuwa hakipo. Yaani hii tulichoifanya sisi ni sehemu ya changamoto ili hawa watu wengine kama kunataka kutengenezwa baadhi ya vitu, hivyo vitu viende vikashindikana. Lakini siamini kwa taifa letu la Tanzania kama lina uwezo wa kuwapatia watu uraia kirahisi hivyo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni jambo gumu. Na ndio maana Simba wameamua kupenyeza mkono. Ndio maana umeambiwa ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela unaenda kila engo. Yaani sisi tumeenda kutikisa nyaya pale ili mradi moto uwake pale.
Okay, kubwa lililowauma ni wachezaji wa Singida kukubaliwa ombi ambalo lilipelekwa.
Yeah. Hicho lazima kituume kwa sababu kuna wachezaji wengi wameomba uraia muda mrefu na hawakuweza kupatiwa uraia. Sembuse hao muda mfupi waje wapatiwe uraia. Tukaona kuna kitu nyuma na ndio maana sehemu moja kwa moja tukapenyeza rupia.
Sasa walio nyuma ya hilo swala ni akina nani?
Wanajulikana, hatutaki kuwataja kwa majina, na ndio maana nimekwambia unapomuona chura analia basi ujue yupo karibu na maji. Kama maji hamna, chura hawezi kulia hata siku moja. Analia alafu ana koo lake litalegezwa na nini? Lazima lilegezwe na maji. Yaani ukimwona chura anapiga kelele ujue kuna maji. Wewe ukimfuata anarukia kwenye maji.
Bao la mchezaji gani limekuvutia zaidi?
Binafsi mabao yote yamenivutia kwa sababu timu yetu, na ndio maana leo mimi binafsi sina furaha ile kubwa. Furaha hii tunaipeleka kwa mama kwa sababu kesho ni happy birthday yake. Kwa hiyo hili ni furaha ya mama binafsi. Tunamuonyesha kwamba tumefanya vizuri mashindano ya kimataifa kwenye FA, lakini bado tumerudi kwenye shirikisho letu la ndani pia. Leo mtu anakula chuma zake sita za kutosha, safi kabisa. Wenzetu wamefunga goli 5, wanatamba. Hatuwezi kutamba kuwafunga watoto wadogo ngazi ya mkoa. Wewe daraja kubwa Afrika unacheza na ngazi ya mkoa unatamba. Siwezi kutamba. Kwa binafsi sisi tucheza na watu kuwafundisha na kuwatafutia nafasi kwenye Simba B. Hawa nawaona wanaelekea kuchezea Simba B. Kuna mtoto yule ambaye kavaa jezi namba 30, namuona msimu ujao viongozi wamchukue pale wampeleke Simba B. Wanaweza kwenda kutusaidia. Vijana wapo kwa sababu hao wana academy. Umeona bwana, Kilimanjaro Wonders ni academy. Kwa binafsi Simba wamulike pale, watuongezee vijana kwenye academy yetu ambayo tunataka kuandaa kule Bunju. Basi hao watatusaidia. Kwa hiyo naamini wapeleke Simba B waendelee kwenda kujifunza.
Niambie namna ambavyo ninyi kama mashabiki kiu yenu ilivyo katika michuano hii, misimu mitatu mtawalia, hakuna chochote Simba inachokivuna zaidi ya kutoka kwenye hatua ya nusu fainali.
Ni kweli, lakini binafsi niseme msimu huu tumezamilia ubaya. Ubaya lazima uende kila engo. Ubaya hauwezi kwenda kwenye engo moja tu. Msimu huu tunahitaji mataji yetu yote kuyarudisha kwenye kabati letu. Wao wamechukua mataji kupitia mgongo wetu na sisi tunataka tuyarudishe haya mataji kupitia mgongo wao. Lazima yarudi tena unyamani ili tuendelee kutamba. Haiwezekani saizi tukawaachia wakasema tumerudi nyumbani. Nyumbani kufanya nini? Nyesi mmesema mnagusa mnaachia. Mkigusa mnaachia, lazima muachie watu. Kitu kitakuwa ukigusa unaking'ang'ania. Cha moto unaking'ang'ania. Unagusa unaachia, maana yake umeshindwa, kuna moto ushazoea kwenye baridi. Kwa hiyo binafsi wamerudi kwenye baridi, wanaendelea kushindana kwenye baridi, lakini kwa sababu CAF wamewapa nafasi ya upendeleo baada ya kushinda jana na wao wamequalify kuelekea robo finali, tunawasubiri kwenye draw.
Nikushukuru sana Mnandi.
Lakini kuna jambo nataka nilisahau, nipeleke kwa bodi ya ligi. Ligi yetu imepanda thamani kufikia mpaka nafasi ya 4 hapa Tanzania, kutoka nafasi ya 6 imepanda mpaka nafasi ya 4. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa, naomba TFF kupitia kamati yao ya bodi ya ligi ambayo ndio wanasimamia kila kitu. Ligi kupanda maana yake inaonyesha kuna vilabu bora, na ndio maana kuwa na ligi bora. Hasa kuna viongozi bora na kuna timu bora. Haiwezekani kama kweli hivyo vitu vimetimia leo hii bado kuna waamuzi wameshafanya makosa uwanjani mpaka leo wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi haijahukumiwa. Tunaomba tupate taarifa ya Kayoko, mpaka leo hii Kayoko yuko wapi na anachezesha ligi gani? Ile kamati ya waamuzi kama imeshindwa kuhukumu lile jambo, basi binafsi bodi ya ligi watupe pointi 3 na magoli yetu 3 ili tuendelee kuongeza pointi zetu pale juu.
Wamelisikia Mnandi, wamelisikia.
Kwa hiyo naomba walifanyie kazi.